Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Naam, ni kutoka katika viunga vya mahakama ambapo Halima Mdee na wenzake 18 wanachuana vikali dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna makundi matatu ya mawakili ndani ya mahakama ambapo kuna mawakili upande wa serikali, mawakili upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mawakili upande wa Halima Mdee. Jaji anaendesha mpambano huu wa Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni Jaji Mustafa Kambona Ismail. Mpaka hivi sasa hoja ya wakili wa Halima Mdee Panya inaonekana kupata upinzani mkubwa ndani na nje ya mahakama, huku wengi wakikosoa kwa kusema wakili Panya hakujipanga vizuri. Hoja ya wakili Panya anasema wajumbe wa kamati kuu sio wajumbe wa baraza kuu, ila kikao kilichofanya maamuzi ya kuwavua wanachama wa bunge hao 19 walikuwepo kwenye kikao na walishiriki kufanya maamuzi, na hivyo maamuzi yaliyofanyika kuwavua wanachama wateja wake 19 ni maamuzi batili. Kama una kumbukumbu vizuri, maamuzi ya awali kabisa ya kuwavua wanachama wa bunge hao 19 wa viti maalum yalifanywa na kamati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo kwa baadaye wabunge hao 19 walikata rufaa ambayo ilipelekea baraza kuu kuketi tarehe 11 Mei ya mwaka 2022, na baadaye baraza kuu liliweza kubariki maamuzi yaliyofanywa na kamati kuu na hivyo kupelekea wabunge hao 19 kukosa sifa ya kuendelea kuitwa wanachama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hoja kubwa iliyowekwa na wakili Panya ni kupinga uhalali wa uwepo wa wajumbe walioshiriki katika kamati kuu na kushiriki vivyo hivyo katika baraza kuu, ambapo ufafanuzi umekuwa ni mkubwa sana kutoka kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo wameweza kuonyesha katiba ya Chadema, katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya mwaka 2006 toleo la 2016 ibara ya 7.7 kifungu cha 11A ambayo inaeleza wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa watakuwa kama ifuatavyo: A. Wajumbe wote wa kamati kuu. B. Makamu mwenyekiti wa kanda. C. Makatibu wa kanda. D. Watunza hazina wa kanda. E. Wenyeviti baraza la uongozi mkoa. F. Makatibu wa mkoa. G. Wajumbe wateule wasiozidi 6 watakaoteuliwa na mwenyekiti wa taifa kwa kushauriana na katibu mkuu na kuidhinishwa na baraza kuu. Wajumbe wateule hawa watateuliwa kwa uwiano wa wajumbe 4, wanaume na wanawake wawili. H. Wajumbe watano watakaochaguliwa na mkutano mkuu wa kila baraza la chama kwa uwiano wa wajumbe 4 toka bara na mmoja toka Zanzibar kwa kila baraza. E. Wenyeviti wa wilaya wa chama. Na J. Makatibu wa wilaya wa chama. Ambapo katiba hiyo inaeleza kwamba Baraza Kuu la Taifa litakutana angalau mara moja kila mwaka. Vikao maalum ama dharura vinaweza kuitisha kadri itakavyolazimu kwa mujibu wa kanuni za chama hicho. Moja kwa moja ukisoma katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo inawapa uhalali wajumbe walioshiriki katika kamati ambayo iliwavua wanachama wa bunge wa viti maalum 19 ambao wanaongozwa na Halima Mdee, inawapa uhalali wa kushiriki katika baraza kuu. Kwa maana hiyo, hoja ya wakili Panya inakosa mashiko kabisa na inaonekana wazi hakupitia katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kitu ambacho amekosolewa vikali ndani ya mahakama. Lakini hata hivyo, katika mitandao ya kijamii wengi wamemshambulia kwa kusema kwamba Alikurupuka ama wabunge hao 19 hawakumuonyesha vizuri katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jambo hili limeenda mbali zaidi na mmoja wa wadau amechangia hoja kwa kusema kwamba aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atatakiwa aitwe mahakamani kama shahidi na aulizwe ya kwamba alitoa wapi orodha ya majina ya wabunge wa viti maalum, na hata hivyo ataeleza ya kwamba ni kwa nini aliendelea kuwakumbatia mara baada ya wabunge hao 19 kuonekana kwamba wamevuliwa wanachama na chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na mdau mwingine hapa anasema Ndugai itabidi ahojiwe vizuri, alitumia vifungu vipi vya katiba na kuwafanya wabunge hao 19 kuapishwa nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote hii inaonyesha namna gani ambavyo wabunge hao ni haramu na hawapaswi kuwepo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchaka mchaka huu wa kesi utaendeshwa ndani ya siku 14 ambapo mbivu na mbichi zitakwenda kubainika nani atakuwa bingwa katika mchuano huu mkali wa Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Je, wataendelea kubaki ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama watatolewa nje? Kama mfupa huu mgumu ulimshinda Job Ndugai, je, Dr. Tulia Ackson atauweza kuutafuna kweli kweli? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Na mdau mwingine hapa anasema Ndugai itabidi ahojiwe vizuri, alitumia vifungu vipi vya katiba na kuwafanya wabunge hao 19 kuapishwa nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote hii inaonyesha namna gani ambavyo wabunge hao ni haramu na hawapaswi kuwepo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchaka mchaka huu wa kesi utaendeshwa ndani ya siku 14 ambapo mbivu na mbichi zitakwenda kubainika nani atakuwa bingwa katika mchuano huu mkali wa Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Je, wataendelea kubaki ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama watatolewa nje? Kama mfupa huu mgumu ulimshinda Job Ndugai, je, Dr. Tulia Ackson atauweza kuutafuna kweli kweli? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Na mdau mwingine hapa anasema Ndugai itabidi ahojiwe vizuri, alitumia vifungu vipi vya katiba na kuwafanya wabunge hao 19 kuapishwa nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote hii inaonyesha namna gani ambavyo wabunge hao ni haramu na hawapaswi kuwepo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchaka mchaka huu wa kesi